Wasikilizaji wa Red Pro Media, mambo vipi? Mnaendeleaje? Ni matumaini yangu kwamba mpo salama salimini, na sisi pia tupo salama salimini. Leo hii tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tuvigusie kama kawaida kuhusiana na nchi yetu nzuri ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Na kwenye mic sitakuwa peke yangu, badala yake kwenye njia ya simu ninaye my brother mchambuzi wa siasa za Kongo. My brother, mambo vipi?
Yes. Poa poa, unaongea na Chuma cha Mgiriki.
Chuma cha Mgiriki. Yes. Chuma baba, mambo vipi?
Fresh, tunashukuru Mungu. Sijui zenu hapo studio mnaendeleaje?
Sisi tupo safi kabisa, tunaendelea kumshukuru Yehova Mungu kwa upaji wa uzima.
Ndio, na sisi tunamshukuru Mungu kabisa.
Yes. Ehe. Inapendeza zaidi kusikia kwamba mpo sawa.
Kabisa kabisa.
Bana, ulipitwa.
Unajua sisi tulikuwa tunatuma tu droni zetu zilikuwa zinaangaangaa mashariki, kaskazini na kusini.
Ehe.
Ya, tulikuwa tu.
Mimi nikawa nimejiuliza kwamba huyu mshikaji ndugu yangu yuko wapi, au naye pia ameenda kwenye maandamano na Banyamulenge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanadai haki yao ya kwamba Tshisekedi aache kuua watu Minembwe. Hicho ni kitu ambacho nilitaka kujua kwamba ulikuwa kwenye maandamano. Maanake naam.
Kiukweli katika mambo ya ujinga ijawahi kutokea kwenye historia ya Wakongomani, ndio yametokea sasa kwa katika yani wanajitaka communauté ya Wanyamulenge, lakini tukiangalia vizuri Mkongo hamna communauté, piko ni matribi yani kabila, wanasikia.
Yes. Mhm. Mm. Mm.
So kabisa mimi kiukweli sikuwa kwenye maandamano hayo, aidha sijayaunga mkono yale maandamano.
Yes. Mhm. Nilitaka kuuliza hivyo lakini umeshajibu kwamba hukuyaunga mkono hayo maandamano.
Ndio,
Kwa nini hukuyaunga mkono hayo maandamano?
ndio.
Kwa nini hujayaunga mkono?
Kiukweli unajua, naweza nikasema
Mm.
Watusi wa Kongo aidha Wanyarwanda
Mhm.
kiukweli wako wanajidanganya bure, unasikia?
Naam. Yes.
Yale yote ilikuwa ni madai ya kuona kama sa vile Umoja wa Mataifa huenda inaweza ikabadilisha mipango, aidha Marekani inaweza ikabadilisha mipango yake juu ya Kongo.
Mm.
Kiukweli tuna ushahidi wote uwekezaji yenye Marekani ishafanya juu ya Kongo, unanisikia?
Mhm. Mm.
Ile kabisa wasahau ile maandamano yenye walifanya kule nani Washington.
Na Washington DC.
Na kuelezea ndugu yangu, kwa hivi sasa na kuelezea yeyote mwenye aliweza kuparticipate kwa hiyo maandamano wanaanza kumtafutisha, na wamoja wasanza patikana wa kule North Carolina.
Mm. Nimeona ile picha ya ID na inasambaa sana, licha kwa nilivyoangalia kwenye tarehe pale nikaona mbona zile tarehe ni mwezi mmoja pekee. Yaani yeye alipewa ID ya temporary ya mwezi mmoja.
Unanisikia ndugu yangu?
Eh.
Sababu gani mimi nasemea vile?
Uh-huh.
Ukifuata katika sheria ya uhamiaji,
Mm.
unapopewa nchi ya tatu, unanielewa?
Naam.
Kama vile unatoka wewe ni mkimbizi kutoka Kongo unakimbilia Tanzania, sasa unaanza omba hifadhi katika nchi ya tatu.
Mhm.
Wanapokupatia hifadhi haustahili tena kufanya mambo ya siasa.
Yes. Mhm.
Wakumbuke kama wenyewe ni wakimbizi halali, wakumbuke hiyo wamevifanya kwenye semina.
Mm.
Lakini sasa ona upumbavu na ujinga jinsi Kagame amewaingia kwenye vichwa.
Mhm.
Unanisikia? Ndio maana wataka kufikia kufanya hiyo maandamano.
Yes.
Mimi nakwambia ile ilikuwa ni bule yenye walipanga.
Mhm.
Unasikia? Sababu wamepangwa kuanzia Kenya pia na Rwanda wameyafanya.
Mhm.
Unasikia? Wanamke kwenda kujililisha.
Mm.
Ase wanawaua Minembwe. Je, ni kabila moja ndio nakufa Kongo?
Ile ndio swala ambalo limekuwa ni swala ambalo kila mtu mwenye akili timamu, achana na wao ambao kidogo wamepotea, wameamua kuweka akili zao mfukoni, maanake siwezi kusema kwamba wao hawana akili timamu, lakini swala la msingi ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza ni kwamba je, ni kabila au ni Ni watu wamoja tu ndo labda wanauawa kwenye hivi vita?
Unasikia? Mimi nauliza hivi, wandugu zetu Watusi wa Congo, aiza swandiza Wanyamulenge, kwa sababu siwezi nikawaita tena Wanyamulenge kwa sababu nitakuwa nakosea ile mlima wa Fulero.
Mm. Mm. Eh.
Unasikia? Unasikia?
Ehe.
Wandugu zetu wakimbizi, unasikia?
Mm.
Wakimbizi wa Kitusi ambao wako Congo, unanielewa?
Naam. Yes.
Katika ujinga wote wamewahi kufanya, huu ndo manake upumbafu mtupu.
Mhm.
Unanisikia? Juu kwa sababu nimesikia walikuwa na mabango wakienda kule wakisema se Tshisekedi must go. Aende wapi?
Mm.
Aende wapi? Si wenye Tshisekedi tunamtaka. Kama sisi hatuyasema must go, hawawezi.
Mm. Makabila yote hayajasema, hayajafanya maandamano ya Tshisekedi must go. Ninyi ambao kwanza mna wasiwasi wa uraia wenu wa Congo, halafu tena ninyi yani vitu fulani nimejiuliza kama sijui kwa nini hawakupenda kushauriana. Wao kwanza wana wasiwasi wa uraia wao ndani ya Congo, halafu tena wanaanza kufanya maandamano katika nchi ya Congo.
Unasikia?
Ni vitu vya ajabu.
Unanisikia?
Eh.
Tuongee vizuri. Kipindi M23 ilichukua Uvira, kwa nini hawakufanya maandamano?
Mm. Mhm.
Eh? Kwa nini hawakufanya maandamano?
Yes.
M23 must go. Ni watu wangapi walikufa pale Luvungi?
Mm.
Tunazo picha, tuna ushahidi wa kutosha.
Mhm.
Unasikia? Ni kama dada mmoja walikuwa anamuuliza Kagame, eske anaua kwa watu Congo, aseme hajawahi.
Mhm. Ile ilikuwa ni swali yangu ya next question. Kwa hiyo iache kwanza pembeni pale, tutakuja kuzama pale.
Unasikia?
Ehe.
Ndio baba.
Eh.
Leo twende na mada.
Sasa tukiangalia wao madai yao ni kwamba Felix Tshisekedi anawaua Minembwe.
Ndio.
Hivi Felix Tshisekedi pale amepeleka maaskari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ananenganenga raia, wanakuwa wanawindwa kama vile wanyama vile, kama vile nani, ndo tuseme nini, makako, eh? Ndio jinsi inavyofanyika pale.
Ndio. Baba, acha mimi niseme chuma cha Mgiriki huwa mimi sidanganyi.
Chumba cha Mgiriki.
Unasikia?
Yes.
Chuma cha Mgiriki huwa mimi sidanganyi.
Ehe.
Kuna atake yenye ilikuwa inapangwa na ile atake, unajua Rwanda kwa sasa, mimi nataka ongelea kwa upana.
Mhm. Yes.
Rwanda wako na sanction, unasikia?
Mhm.
Manake hawana hela.
Mhm. Mhm.
Ikafikia kufikia Kabila ndo iko na pesa, Kabila Joseph.
Mm. Mhm.
Sasa ikabidi ampatie pesa Kagame,
Naam.
unasikia? Yaani kama atuangalie vizuri,
Mhm.
huu mwezi wa tano
Yes.
kuna shambulizi wako wanapanga,
Mhm.
yaani wakieshue hii M23 inaisha na mtu aisikiaka tena,
Okay.
unanielewa?
Mm.
Ile kusema droni kupiga Minembwe ni kwa sababu waliwapiga contre attaque,
Okay.
unanielewa?
Eh.
Waliwapiga contre attaque, unasikia? Na kwa sasa hivi moto ambao wataupata hawatauweza, unasikia?
Mm.
Juzi juzi hiyo niliona ule nani, waziri wa ulinzi wa Congo, unasikia?
Mhm. Yes.
Alikuwa yuko nani, yuko katika nchi ya Waarabu nani, Turki, unanielewa?
Mhm.
Walimuonesha iko naenda kununua zile silaha za kisasa,
Mhm.
unasikia?
Naam.
M23 na wapatia tahadhari, na yeyote mwenye aliingia kwenye M23 aanze kujisalimisha, moto yenye watapata, afe kipa afe beki, unasikia?
Naam. Sio ya dunia hii. Mhm.
Bye bye.
Maandamano tumekuwa tukiyaona hapa Marekani, Wamarekani wenyewe wamekuwa wakifanya maandamano sana kwa ajili ya kupinga labda serikali yao kwamba iachane sijui na mavita au vitu kama hivyo nini, lakini maandamano yamekuwa hayasikiwi, hawa hawasikii, na ndio maandamano ya wananchi wakishinikiza serikali yao ya Marekani iache vitu fulani.
Ndio,
Kwa mfano saizi kuna maandamano all over au kila sehemu Marekani kuhusiana na vita ya Iran. Wamarekani wengi, hata maoni kabisa, wakipiga kura ya maoni inaonyesha kwamba Wamarekani wengi hawapendezwi na hivyo vita vya Iran, right?
ndio,
Watu wamefanya maandamano, lakini serikali haijawahi kuwasikia.
Banyamulenge waliona kwamba serikali hiyo hiyo moja inaweza kuwasikia namna gani, eti kwa sababu tu wanazungumzia swala la Congo ambako hii serikali imesha invest pesa nyingi pale, halafu ndio ikose kuwasikiliza kwa sababu zile ndogo ndogo ambazo hata haziendani na ukweli wa mambo. Kwa nini unahisi kwamba, kwa nini wao walihisi kwamba bana wao hii serikali ndio itakuwa na uwezo wa kuwasikiliza?
Bro, kwa sababu mimi naweza nikazungumze kwa upande huu. Unajua serikali ya Marekani kwa nini haikupenda kusikiliza kilio cha wa ndugu zetu wa Tutsi? Cha kwanza, Marekani iliwezaka kufanya utathmini kuangalia, je, chanzo na chimbuko ya vita ya Congo ni Rwanda, sio wale wa M23. Unasikia? Always Tshisekedi anakuwa anaona wa M23 ni kama vibaraka tu, na wale wakongomani wenye wanatiaka mbele ni kama tu ni mtu, ni kama vile wewe unaweza kuwa na binti wako unataka kumuozesha, unaambia mtu wewe ndio utakuwa msemaji.
Yes.
Unasikia? Mimi mwenye mtoto ndio niko hapa. Kwa ule msemaji hawezi kukata mahali yenye wewe baba mtoto ukomwambia. Unasikia? Na ndio maana ukiona mkishindana bei wanatokaka kwanza nje kipindi tusikie baba mtoto vile wanafanyaka. Unasikia?
Yeah.
Manake M23 mwenye na kauli ya kusema ni Kagame. Unanielewa? Na ndio maana Marekani alisema no. Mwenye iko nyuma ya vita ya Congo sio hawa M23 mnawaona, ni Kagame. Unasikia? Kipindi walimuitisha Kagame kukia kufanya nini? Mikataba ya amani. Na ile mikataba Marekani kwa anasema kwa hivi tuna nini? Tuna gagner deal. Ile ile siku wakafanya mashambulizi wakakamata Uvira.
Kitu ambacho kiliumiza kila mtu mwenye akili timamu.
Unasikia? Mpaka wafanya siasa wa Marekani wote wakasema muangalie huyu bwana.
Yuko mdunia ya wapi? Au yuko mdunia ya ngapi?
Unanisikia? Ya ambaye tunatoka kufanya naye makubaliano hapa, tunasema ya kusitisha vita, tunataka kuingia kwenye process ya amani, yeye anafanya nini? Ile counter attack. Unanielewa vizuri ndugu yangu?
Yes.
So wakasema manake kuna deal yenye Kagame iko nafanya na hawa watu. Unanisikia?
Naam.
Cha kufuatia, wakati hawa Wanyamulenge walikia kufanya maandamano sasa, wakasema no, hawa watu tushawaona wa politiki yao. Sikia? Hawa watu tushawaona politiki yao. Na kama uliwaona wako naenda kule kunini kwenye kule kuna ni White House, waliwafukuza, hawakuwasikiliza hata kuwasikiliza. Polisi iliwafurusha.
Ikamwambia tokeni huko.
Unanisikia? Akaambia kumbe hawa ni wanafiki, wa hypocrite hawa. Unasikia? Sisi tuko tunatafutisha amani, wenyewe wanakia kujililisha huku, wanakuja kujililisha huku wanauawa. Na kitu kinataka kuwashauria, serikali ambayo iko madarakani hapa Marekani ya wafanyabiashara, hiyo wasisahau. Unasikia? Serikali yenye iko madarakani hapa Marekani ni ya wafanyabiashara, wanaangalia maslahi yao. Wewe ukufe usikufe, maslahi yake ndio anaangalia. Unanielewa baba?
Kuna hili swala ambalo limekuwa likisemwa na watu na labda lina ukweli, ndio maana nataka nisikie kutoka kwako.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Kagame anapenda kuendelea kusogeza sogeza, kwa maana ameshatangaza wazi, ma interviews zimeshafanyika kila sehemu, amesema kwamba hatotoa wanajeshi wake Congo. Yaani kwanza mpaka saizi tumeshafikia kwenye stage ya kwamba Kagame amekubali kweli kwamba wanajeshi wake wapo Congo. Kitu ambacho yani tuliendaenda unajua toka mwanzo Felix Tshisekedi alisema bana okay, hawa jamaa wapo Congo, wapo Congo. Yani kokee vide, kokee vide, kokee vide, imeenda mpaka imefika muda baada ya kubanwa sana wanajeshi wake wapo Congo. Ndio uhakika wa sasa hivi, na mwenyewe ameconfirm kwenye interview aliyoifanya, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Na amekataa kwamba hatuwatoa. Lakini linaanza kusemekana kwamba anapenda kuendelea kuleta matriki tofauti tofauti, alete achokonoe aka, achokonoe kale, achokonoe kale, achokonoe kale, kila siku akiwa anaangalia kalenda kwamba inabadilisha tarehe, inabadilisha tarehe mpaka mwezi wa 11, kwa kutumainia kwamba vile jinsi wa Marekani saizi
Ndio.
wengi hawapendi hivi vita ambavyo Trump anavifanya Iran, inawezekana wakaenda kwenye uchaguzi wa masenators, basi Democrat ikawa imechaguliwa kwenye House Representative. Kwa hiyo wakiwa wengi pale wanaweza kumimpeach Trump kiasi kwamba asiendelee kuwa na misimamo au maamuzi alionayo, na hiyo inaweza ikapelekea kwamba Democrat wengi wanaga wanamsapoti Paul Kagame. Kwa hiyo ataendelea na shughuli zake za vurugu vurugu, kwa sababu Democrat tayari watakuwa wameshakuwa kwenye power. Ili ukilisikia wewe una lipi la kusema?
Bo, mimi naweza nikafunguka kwa swala hiyo. Ni swala nzuri sana kwa sababu tunapenda tuelimishe ambao wenye wako wachaga kwenye siasa, kwa sababu sisi tumebobea kwenye siasa. Unanielewa?
Twende nalo baba.
Marekani, cha kwanza mwenye ajui Marekani ni nchi ambao ya wafanyabiashara. Unanisikiliza?
Yes.
Na dili yoyote, nilikuwa namfuata seneta umoja, na ule seneta alikuwa anasema hivyo wa Marekani, pesa ambazo zenye tumewekeza Congo, na kwa leo hivi ukiangalia kiukweli Congo inakuwa nchi ya tano kiuchumi kwenye Afrika.
Naam.
Ijapokuwa wananchi wanaishi kwenye mazingira za changamoto, lakini ni nchi ya tano kwenye uchumi barani Afrika.
Naam.
Unanifuata vizuri pale?
Nakufuata vizuri sana, yes.
Wamewekeza pesa nyingi, unanisikia? Na zile pesa wameziwekeza kwenye serikali yenye iko madarakani Congo.
Yes.
Hata wa Republiki wakitoka hapa Marekani, wengine wanaingia, unanisikia? Wataendeleza ni ile mkataba. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Acha nikupatie vizuri. Kipindi Mobutu alianza kutoka mikono wa Marekani, walianza kumfungia visa yake. Hawezi kusafiri kwenda Marekani. Uliza kila mtu anajua ile historia. Rais wa Gabon Omar Bongo naye walianza kumfungia visa yake.
Omar Bongo.
Kagame naye amekuwa kwenye, ameshafungiwa. Sio kwenye orodha, naye ameshafungiwa.
Nimesikia habari na imekuwa ikiendelea kuvuma zaidi kwamba Kagame ameanza kufungiwa visa.
Hapa ameshafungiwa visa yake, hawezi tena kasafiri kaingia Marekani. Wewe unawaza katika ile nani interview ya Ariane alifanya na Trump, ile akamwambia there is a big sanction which is coming soon.
Yes.
Unanisikia? Na ile big sanction ndo ile rais hawezi tena kasafiri hata kwenye mikutano yoyote ya Umoja wa Mataifa, Kagame hawezi akafika. Ile inaonesha nini? Inaonesha utawala wa Kagame unaenda kuanguka, na ambaye anakuwa anahusika kuangusha mautawala ya marais wa Afrika ni Marekani. Unanisikia? Wa Republic hawawezi kutoka pale kabla hawajamlambisha mwiko. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana baba.
Unanisikia? Hawa watu sio watoto, na ndio maana Kagame akijificha ku wale kuna ni ku Union Européenne, Union Européenne haina nguvu kuzidia Marekani.
Yes.
Unasikia? Asije akageuka Maduro wa kesho. Unasikia?
Naam.
Kwa usalama wake, si atasema sema na katala kutosha trupe zake. Utanipatia kesho habari. Sababu yeye ndio atageuka Maduro wa kesho.
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana ndio.
Twende na swali lingine.
Okay, zipo nyingi sana.
Ndio.
Kwa nini mimi nimeshangaa na kitu kimoja ambacho ni kikubwa, ndio maana narudi kwenye hiyo swali ambayo nilikuwa nataka kuuliza mwanzo, yani ulianza kuigusa nikakwambia acha tunakuja huko eh?
Ndio.
Kwa nini watu wengi ambao bado wapo upande wa Kagame wanamuogopa sana kiasi kwamba hawana uwezo wa kuongea mabaya yake? Yaani nilimshangaa yule dada anaongea, lakini walivyomuuliza kuhusiana na Kagame swala la kuua akakwepesha maneno.
Okay.
Kwanza yule dada kweli yule ni Mnyamulenge yule au ni Banyamulenge nini au yule Mnyarwanda kabisa yule?
Swala nzuri. Bro, kwenye swala ya uhamiaji UNHCR yani imewezaka yani kufrape watu modele sijui, na ndo maana UNHCR ingefanya wakimbizi wote wa kutoka Rwanda, wale sio wa Kongo, ni Wanyarwanda. Juu Banyarwanda vingi, unanisikia? Unanifuata ndugu yangu?
Na kufuata vizuri sana ndugu yangu. Nimekuachia kiwanja, nimekuachia uwanja ufunguke.
Walipata reinstallation kupitia mgongo wa Kongo. Unasikia? Kila mtusi ukienda, kila mtusi leo ukimuuliza atakwambia mimi ni Mnyamulenge. Unanifuata vizuri? Sasa kama ule dada alikatala kusema kama Kagame hajawahi kuua, je, wewe unaweza kuaibisha baba yako?
Haiwezekani.
Hata siku moja. Hata baba yako hata mama yako ni mchawi, hawezi kumwaibisha mbele ya watu. Na ndio maana ile alifanya hiyo. Unasikia?
Yeah.
Aliona huwezi nini? Hawezi kuaibisha akisema kama Kagame ashakaua. Na unaona pale ilikuwa ni video yenye ilienda viral.
Yes.
Unanisikia? Na ndio maana sitakudanganya, 99% Wanyarwanda wote wenye wako hapa wamekuja kama Wakongomani, sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda.
Naam. Yaani
99% ce sont des Rwandais.
alikwepa kabisa lile swali mpaka nikawa nimebakia kinywa wazi. Yaani kati ya siku ambayo nilibakia kinywa wazi mpaka ikabakia wazi kwa muda mrefu, ilikuwa ni siku ile kumwona anakwepa kwamba Kagame si muuaji. Yaani miaka yote hii haiombi eti mpaka hata kipofu anajua, anaona. Kipofu wa Kongo anaona kwamba nani ambaye ni mvurugaji wa Kongo, lakini yeye amekwepa hiyo swali.
Bro,
Na sio yeye tu. Nimekuwa nikikutana na watu wengi sana ambao wanaoneka wanausikia wanakuambia kwamba eti hivi Kagame mnamuonaga eti Kagame amefanya mabaya gani ndani ya Kongo? I'm like, what? Are you guys serious?
Bro, mimi nishakwambia hivi ukweli huu, unasikia? Yeyote mwenye orfoloji yake ni nilotike anapokuya hapa twandiza mimi ni Mkongomani, unasikia? Anadanganya, bali ni Wanyarwanda.
Yes.
Na wengi tunaoishi nao hapa na tunasali nao ni Wanyarwanda, unasikia? Lakini kwa sababu wanajifichikia nini? Chunga nipitie nini? Nipitie Wanyamulenge, tutapata nini? Installation. Wa mingi tuko nao hapa, na ndio maana ule dada aliweza kukana, ni kwa sababu hauwezi kupatisha baba yako haya, unasikia? Na ndio maana alificha.
Mimi kitu kimoja kabla sijaendelea,
Ndio.
namshukuru Felix Tshisekedi kwa sababu kupitia yeye tumekuwa na ujasiri wa kumshota Kagame mkono, na tunaona kweli kwamba anaendelea kuteketea, anaendelea ku nini niseme nini Kiswahili fulani ambacho yani anaendelea ku nguvu zake zinaenda zinaisha. Nimesahau neno fulani ambalo
Anaendelea kupotea kwenye mchezo.
yes, kadri jinsi yani lile ambalo Felix Tshisekedi alisema kwamba mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kudeboulonner, eh? Na I can see kweli kwamba jamaa ameendelea kudeboulonner mpaka saizi. Yule adui ambaye tulikuwa tunamuona akiitesa Kongo, leo hii tunaanza kuona nguvu zake zinaenda zinaisha pole kwa pole, na zile nguvu haziishi tu kwa kusema kwamba eti amepewa mwingine ambaye atakuwa msumbufu tena wa Kongo. No, badala yake zinapewa yule ambaye ni kiongozi wa Kongo ambaye ataendelea kuifanya Kongo kuwa imara. Mi ile kitu nashukuru.
Bro.
Wewe unaionaje hiyo kitu?
Naweza nikaongea kwa upande mawili. Sababu cha kwanza, Kongo tulikuwa tujawahi kupata rais shupavu, aidha tunaweza tukasema baba wa taifa Ndio mimi naweza Kiswahili kizuri kinaweza kumpendezesha Tshisekedi, baba wa taifa. Unanisikia? Ambaye anaweza kuwa na ujasiri tu. Ulikuwa ukisikiliza media zote za Tanzania, za Kenya, za wapi, zilikuwa nasema ni vita ya Wakongo kwa Wakongo. Sijui kama uliwahi kusikia kitu kama kile.
Sana, sana tu.
Unasikia? Ni vita ya Wakongo kwa Wakongo. Unanisikia bro?
Mpaka sisi tunajiuliza Wakongo kwa Wakongo kiaje, kivipi, kinamna gani?
Sasa kiaje? Unanisikia? Lakini gishi Tshisekedi alikamata vita ya Kongo akaipeleka sasa kimataifa. Unanisikia? Mutamani yeye. Simesema ni Wakongo kwa Kongo. Sasa mjue ukweli. Unanifuata?
Yes.
Mpaka pale kwenye rais mustafu Kazemberere, ye mwenyewe ndo bro banakuambia seme hata nyoka abadilishe ngozi yake, sumu itabakia pale pale tu,
Bado ni nyoka yule yule.
ni yule yule. Sasa Kabila kajionesha wazi kama yeye si mkongomani halisi. Unasikia? Hata wale walikuwa wanasema sasa ni mtoto wa Laurent Desire, historia tu tulifanyiwa.
Yes.
Swala inakuja hivi, kipindi cha Kabila, je, mlionaka Wanyamulenge wana manifeste? Naomba watu ambao watasikiliza hii sauti wanijibie, kipindi cha Kabila ingie kwa madaraka, je, mulisikiaka Wanyamulenge kokote Marekani, Ulaya, wapi wanafanya maandamano?
Sikuwahi kusikia hiyo kitu zaidi ya kwamba nakumbuka ni sisi tena ndio tulikuwa tunafanya maandamano ya kupinga huo utawala, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba bwana huyu ni sumu ambayo tulionaye.
Okay. Je, swali ya pili nauliza watazamaji na wasikilizaji, kuna siku walisikiaka Wanyamulenge wanasema Kabila must go?
Hakuna. Yaani hiyo ni hakuna.
Tufunguke macho, tufunguke macho. Mimi naambia Kongomani wowote wa baba na mama, tufunguke nini? Tufunguke macho. Kwa nini kipindi cha Kabila hawa watu hawakusema wanauawa? Kwa nini leo hii mwana mboka na kamata madaraka, unasikia? Ndo wanasema no, huyu anataka kututoa nje. Na wale wanamke wote mlikuwa wanasikia walienda lia kule, walilipwa.
Yes.
Unasikia, walilipwa.
Na zipo habari za chini chini ambazo tayari hata kwenye Red Pro Media tumeshazizungumzia. Nilikuwepo hapa na baba wa taifa akawa amezungumzia kwamba ni pesa ambazo zimetoka Rwanda.
Unasikia? Walilipwa. Unasikia bro? Sisi tulikala kwenye makambi za wakimbizi, kuna vitu watu walikuwa wanaita ngunda. Unasikia?
Na kusikia vizuri sana.
Yaani ile ndo wanasema ironi. Unasikia? Yaani kubadilisha meza, ukweli unaugeuza kuwa bongo na bongo unaifanya kuwa ukweli.
Okay, sasa
Ndio.
ngoja nikutoe kwanza kidogo kule nikurudishe bado tena kwa Felix Tshisekedi.
Ndio bana.
Kwa muda wake huu nimeona mauwanja yanajengwa, ma airport zinajengwa. Mashule saizi watoto wanasoma kwa bure.
Ndio.
Primary school watoto wanasoma kwa bure. Lakini vile vile pia anajenga vyuo vikuu. Lakini ukiangalia kwa hao wenzetu Wanyamulenge au waongea Kinyarwanda in general ambao wapo Congo na wengi wao wakiwa ni wanaunga mkono M23, wamekuwa wanajifanya kwamba hawaoni yale maendeleo ambayo rais anafanya, zaidi ya kwamba wanaona kwamba kitu pekee ambacho kinatakikana ni kwamba he must go. Swali la msingi tunalojiuliza, ninyi kama kweli mnaitakia Kongo maendeleo na tumeona huyu rais anafanya maendeleo, kwa nini anatakiwa atoke?
Ndio.
Kwa hiyo ninyi mnaendelea kufurahia haya mauaji ambayo yanaendelea kuwepo miaka 30, watu wanakufa wanakufa wanakufa. Tunataka kwamba tuungane tuwe kitu kimoja, tuachane na vita vita. Lakini wao wanataka yule yule rais ambaye tunaona kwamba ndoto yake yeye na nia yake yeye ni ya kutaka kuwatoa Wakongomani kwenye shimo lililokuwa zito, Ila wao hawaoni na bado wanazidi kuendelea kusema kwamba he must go. Swali ambalo unatakiwa kunijibu hapo na utaongeza na mengine yote nimesema, kwa nini hao watu hawaoni maendeleo ya Felix Tshisekedi?
Ndio. Bro, mimi kitu kenye naweza nikachangia hapo kwa kusudi wasikilizaji wetu aidha watazamaji wetu wa Red Pro Media waelewe. Bo, unajua Tshisekedi ni mtu mwenye na vision. Unanielewa?
Nakusikia vizuri sana.
Na kila mtu mwenye maono sherti wampinge tu. Unasikia? Ni wale wenye akili ndio watachagua huyu ana maana fulani. Unasikia? Kwa sababu siwezi kudanganya, kwa sasa hivi haiza kwa hii hali ya leo Kongo hatuwezi kupenda tumpoteze rais kama vile nini Tshisekedi.
Naam.
Tuache kwanza kuhusiana na swala ya Banyamulenge tu, tukiongelea Banyamulenge tunaongelea Rwanda. Unasikia? Na kama wenyewe hawapendi kwa sababu franga zenye Kabila alikuwa analipa Rwanda 60 millions par an ndio zilikuwa zinajenga Kigali. Unanielewa?
Bani.
Sasa kipindi nani Tshisekedi anaingia, ile mianya yote akaifunga. Unanielewa? Ndio maana wenyewe wanapenda wapate rais yeyote, hata kama atakuwa Mkongomani, yani wa muse, akuwe kama vile akuwe pale kama vile etiquette. Unanielewa? Hacha tuongelee kwanza hii swala jinsi walikuwa kule Geneva. Walienda Geneva, M23 inapeleka madai yake, serikali ilikataa.
Madai ambayo saizi walipeleka Geneva ilikuwa madai gani?
Oh. Madai yenye walipeleka kule Geneva ilikuwa ni maswali magumu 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 sana baba.
Okay, so wao kabla hata hujasema hayo mambo yao magumu ambao waliendea kuyapeleka kule, hivi bado wao wanajiona kwamba muda bado uko upande wao.
Hata bit vise yao kwanza ilikuwa hivi, na ndio yenye liko wanakania wafanye mwizi masiku.
Okay.
Unasikia? Mwizi masiku biko wanapenda baconquérir six province. Unanielewa?
Naam.
Wakamate province sita, wakamate Sud Kivu yote mzima, wakamate Goma yote mzima, wakamate
Katika maana kwamba wakamate Kivu yote mzima, katika maana kwamba warudi tena Uvira.
Ndio.
Hapo kwanza nicheke.
Wanasikia? Hii ni ukweli isiyopingika, kwa sababu wameshindwa kule Geneva, madai yenye walikia nayo.
Naam.
Unasikia? Cha kwanza wakamate Sud Kivu yote nzima, wakamate Nord Kivu yote nzima, wakamate Kisangani, wakamate Tanganyika, wakamate Lualaba na wakamate na Maniema. Unasikia?
Okay.
Province sita. Alafu wakikamata zile province sita ndo wanarudia tena kwa mazungumzo pale, watamwambia Tshisekedi kubali madai tunayokuambia.
Na nguvu bado ya wao kufanya hayo yote wanaona wanayo.
Na ndio maana kama ulisikia,
Mbona kila siku wanaendelea kufa wengi sana?
sikia, na ndio maana unaona Rwanda na katala ni kutoa vikosi vyake.
Okay.
Unanielewa?
So madai ambayo walikuwa wameenda nayo ilikuwa ni madai gani?
Madai ya kwanza, wakubali kwanza wale wakimbizi wote wenye walikimbilia kule Marwanda wapi warudie.
Hamna shida swala la kuwapokea wakimbizi kutoka Rwanda, kwa sababu tunajua wengine ambao wapo kule ni Wakongomani. Lakini inabidi wote wachujwe kwa sababu wanatoka katika nchi ya adui.
Unasikia? Serikali ilikatala. Ya pili, wakasema wapokelewe wajeshi wote wenye,
Serikali ilikataa.
unasikia? Wajeshi wote wenye M23 ko nao wawachange nini kwenye jeshi.
Ule ujinga ule.
Serikali nini ikakataa.
Ikakataa.
Wakasema mkoa wa Sud Kivu na wa South Kivu, wa North Kivu yote mbili, hiyo mikoa mbili North Kivu na Sud Kivu, Ikuwe chini ya utawala yao. Serikali kawakatalia ile madai yote. Unasikia? Ndo wakatoka na ile bule ya nini ya kusema no, tukamate kwa kufanya maandamano. Unasikia?
Ili kwamba tupunguze pressure kidogo huyu jamaa.
Wakapenda wapige contre, yes, wakapenda wapige contre attaque Mikenge, wakashindwa. Wakapenda wapige contre attaque nani Point Zero, wakashindwa. Kenye kilibageukia ndo kile kilienda salia kule Minembwe.
Nimesikia kwamba nani ya serikali leo, kama ni juzi, kama ni jana, baada hata ya maandamano, lakini walienda wakapiga mabomu kule Minembwe tena.
Ndio. Unasikia?
Yaani serikali ilienda ikapiga mabomu kule. Kwa hiyo sijui serikali inajiona, sijui Felix Tshisekedi anajionaje aisee. Yaani huku watu wameshafanya maandamano kwamba stop killing, stop killing. Alafu yakaenda akawatupia mabomu kule hivi kama itawaue waue. Hii imekaaje hii?
Bro, kwa sasa Tshisekedi anakuwa anatumika na Esprit Putin. Esprit Putin.
Chuma cha Mgiriki twende nalo.
Namuua mu Ukraine, Marekani, useme usiposema mimi nasonga mbele. Ndio esprit yenye nayo. Unasikia? Wanaokufa kule Minembwe ni majeshi ya Kitusi. Unasikia? Sio raia wa Kitusi.
Sio raia. Tena tuzingatie vizuri hapa na tuweke yani kama ni kuandika tuandike kwa maandishi makubwa.
Yes.
Wanaokufa sio raia.
Wanaokufa Minembwe ndio ikuwe kichwa cha neno hiki. Unasikia? Sio raia wa Kitusi, ni majeshi ya Kitusi. Sababu gani mimi nasema hivi? Red Tabara ni group ya Kitusi. Twirwaneho ni group ya Kitusi. M23 ni group ya Kitusi.
Ni grupu ya Kitusi.
Unasikia? Android ni group ya Kitusi.
Lakini nimesikia kwamba pia amekuwa akiwatuma pia na Wahutu wengi sana Kongo hivyo hivyo.
Unasikia? Bo, niko nakuelezea kwanza chanzo. Zile grupe tatu, zile nne ndio wanazitia za kunini, za kudestabilize Congo. Ijapokuwa bale bakongomani basama batakuwa kubaunga mkono, lakini zile bafondateur ndio wanakuwa wanaangalia.
Yes.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Ndio maana wandugu yao wanakufa sana, ndio maana wanaanza kulalamika.
Na mimi nimekuwa nikijiuliza swali,
Ndio.
kwa nini hawapendi kuwaachia raia watoke pale? Kwa maana hata kwenye maandamano kuna jamaa fulani ambaye alikuwa alidanganya, aliweka chumvi za kijinga, yani aliweka kwenye mboga tena unaweka vitunguu vingi au tomate nyingi. Eti saizi raia wa Minembwe kilo moja ya chumvi
Ya suka asa dola 50.
$50. Kwanza first of all, ile $50 mtu wa Minembwe ataitoa wapi? Right? Ile $50 mtu wa Minembwe ataitoa wapi? Minembwe ni kakijiji, sio hata mji, right? Lakini secondly, kwa nini unawabania raia?
Bro.
Maanake tunajua pale Minembwe vitu vinavyokuwa vinauzwa pale ni watu wanatoa vitu kule Mauvira, wapi ndo wanapana navyo kule Haut Plateau, si ndo Haut Plateau hiyo?
Ndio.
Wanapana navyo, wakishapana navyo watu wanaenda wanafanya maemezi pale, biashara inafanyika. Lakini saizi kutokana na haya mambo yanavyoendelea, right?
Ndio.
Watu hawapandishi vitu. Kwa hiyo ni lazima vitu vitakuwa vipo expensive kwao kwa sababu havipatikani. Lakini secondly, kwa nini mnaendelea kuwabania watu kama lengo lenu ni kutaka kuwasaidia wale watu? Hamtaki. Kwa nini msijitoe mbele ya watu hivi kwamba watu wawe na amani? Kwa maana palipo tembo wawili wanapopigana, kuna athari waga inaenda kwa nyasi, eh? So nakwambia mafahari wawili wanapopigana nyasi ndio waga wanaumia. Miaka yote hii watu wamekuwa wakifa katika hii vita, si kwa sababu eti labda walikuwa wananengwa, badala yake sio serikali kwamba inakuwa inanenga raia, badala yake ni kwenye vita ni lazima watu watakufa.
Bro, unajua sitakudanganya. Nataka nitie wazi kwa sababu chuma cha Mgiriki sijawahi kudanganya. M23 kijiji kenye wanachobaki tu ni vichache.
Na wakiona katika vile vijiji, juu vile vijiji ni vitongoji vyenye viko karibu na Minembwe. Wakiona wanapoteza vile vijiji na Minembwe kuchukuliwa, basi M23 Sud Kivu bye bye. Na ndio maana wanafanya nguvu yote wasipoteze Minembwe. Sasa serikali kwa sababu ilishawakatia njia zote za kuzingiza masupply Minembwe, ndio maana unaona wanakuwa wanatumikisha kale ile nini, ile ndege. Na ile ndege iko inatafutiwa na Sukhoi. Yaani tu ikiingia kwenye 18 za Sukhoi, mtaniambia Rwanda watu watalia.
Inajuta. Inajuta.
Mtaniambia tena maandamano ya turu ya pili itafanyika sasa, itakuwa ni Goma.
Zile big sanction ambazo Trump anafikiria au ana mpango wa kuja nazo, unafikiria zipi zingine ambazo, kwa sababu nilisikia kwa mbalimbali pia kwamba kwenye table saizi wameweka swala la ndege za Rwanda kwamba wazisitishie kufanya biashara kutokana na kwamba rais ambaye yuko pale anajifanya farao sana. Unafikiria ukiachana pamoja na hiyo kwanza ya mambo ya mandege, lakini zingine pia zile ma big sanction, unafikiria zipi zingine ambazo inawezekana wanaweza kampiga huyu jamaa hivi kwamba akili kidogo imrudie kichwani?
Bro,
Namaanisha Kagame.
cha kwanza katika zile ma big sanction inaweza kuwa hata ni vitu vikubwa ambavyo sisi hatufikirii, kwa sababu watampiga kwanza pending ya kuuza silaha yoyote. Unanielewa? Watampiga pending kuhudhuria mikutano yote ya kimataifa aidha ya Kiafrika na nini. Na kingine, hata chakula ya nje hakuna kuingia Rwanda. Unanielewa? Kwa sababu nchi zote za Afrika zinazotuzunguka wanampigia Marekani magoti. Unanielewa? Sasa washaanza kuanza kuhusika na Kagame, wasi yeye mwenyewe kwanza wasamfungia nini visa yake, hakuna kuingia Marekani. Maana yake kwanza ya kufuatia itakuwa zaidi ya pale, na wanaweza katia, wanaweza kuambia oh, kuanzia hapa ndege za Rwanda hazistahili kuingia kwa hii anga, zikiingia hapa tunaunguza. Unanielewa?
Yes.
So yani ni Kagame yuko nataka kujitia ni kama vile anaweza kupambana na watu wakina Trump.
Na watu na yani kuna muda naye pia anaionaga naye ni mwamba fulani yani. Kumbe ni kapuku fulani tu yani.
Bro, sio kujiona. Bo ni kiburi tu kile angaliki anakitia. Wewe usubirie.
Alafu unajua kiburi ya Kagame, kiburi ya Kagame naionaga mbaya kwa sababu gani? Huyu jamaa inaonekana anaga ni unajua kuna marais wengine ambao wanaga na ile kiburi ya in public, right? Anapenda ajisifu, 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 lakini akienda nyuma anasema bana, mambo kidogo ni magumu man. Turekebishe hapa, turekebishe hapa, turekebishe hapa hivi kwamba vitu viende sawa. Lakini inaonekana huyu jamaa huaga anakuwa na kiburi yani hadharani na hata nani nyuma ya kapeti, nyuma ya pazia. Yani kwa watu wote atawaonesha kiburi, na hata kwa nyuma huko ya pazia bado tena ataonesha kiburi vile vile. Kwa maana ukiangalia mbinu zake na tactics zake ambazo anakuwa anazifanya, unaona kwamba kwa nini huyu mtu, kwa nini asichukue hii njia fulani hivi kwamba arekebishe hili swala, zaidi ya kwamba kila siku anaendelea kulazimisha vitu viende tu viende tu munjia ambazo yani hazitasaidia. Kainchi kenyewe kadogo, hakana kitu, hakana uwezo, kanazungukwa na kanahitaji misaada misaada, lakini bado jamaa anataka kujifanya kwamba eti yeye ndo mwamba. Dunia hii.
Bro, unajua sitakudanganya.
Mimi nakwambia ndugu yangu, sisi ndio tungekuwa Rwanda, alafu Rwanda ndio inakuwa Congo, na huyu rais Kagame eti ndio anakuwa rais wa Congo mzee. Watu tungechapwa, yani Congo angechapwa fimbo sana.
Bro, unajua kila siku mimi nakuwa nasema hivi, bo, acha niongee hiki. Kwenye siasa wanasemaka hivi aseme rafiki wa leo anaweza kuwa adui wa kesho na adui wa kesho anaweza kuwa rafiki.
Adui wa kesho, yes.
Nikiwa na maana gani? Ile kiburi chote kenye unaona rais wa Rwanda anayoitumia sio kusema iko peke yake bro. Unasikia?
Yes.
Ukiona mtoto mdogo anakuwa anaanza kukutusi wewe mtu mkubwa, jiulize kinini kiko nyuma ya huyu mtoto. Unanisikia? Tukiangalia nyuma ya pazia, wenye wako nyuma ya Kagame ni umoja wa nini? Wa Ulaya.
Yes.
Unanisikia? Na ndo wanampandisha Kagame aendelee kusema hivyo. Unanisikia? Na tukiangalia kitu kina mproud rais wa Congo ni nini? Ni Marekani. Na mpaka we mwenyewe ulikia kuona hapa, uliona Marekani ikasaini dili na Wakongo ya kupeleka nini wale wakimbizi.
Yes, tumeona.
Ijapokuwa ni mada tutaiongelea nyingine siku, ile ni kusema chochote kenye Marekani anaweza kumwambia Kongo afanye, Kongo atafanya. Unanisikia? Kwa sababu unitimizie tu na mimi vyangu. Unanisikia bro? So kwa sababu hivi tunajifanya kwanza vibaraka wa Marekani. Unanisikia? Kwa sababu tuangalie Marekani kama ndio anaweza kutufanzia hata 50% na sisi tumalizie ingine 50. Unasikia? Juu Marekani iko pale, itakwambia Tshisekedi, huyu mtu tutakupatia silaha zote za kuwezesha kumpiga. Unasikia? Ye mwenyewe atakimbia. Kama atakatala kutoka, kisha walimwambia toka kwa amani, Marekani ina ile uwezekano ya kumwezesha nani Tshisekedi kumpatia zile silaha za kisasa.
Bakafurusha uchafu.
Unanisikia? Bakafurusha uchafu. Ndio hiyo. Unasikia?
Naam.
Juu kwa sababu wala wa M23 hawawezi wakaresist kama kuna jeshi la Rwanda ndani.
Okay.
Unanisikia?
Swali la kumalizia, maanake muda wetu nao pia unazidi kutupiga.
Ndio.
Tumeshazungumza dakika 49 hapa, tunaelekea kwenye dakika 50, right?
Ndio.
Swali la kumalizia. Unafikiria makabila mengine pia ya Kongo angetakiwa kufanya hivyo, ya maandamano vile jinsi labda wao walivyofanya maandamano ya kuambia watu kwamba pana rais wetu tunamtaka hapa Marekani au sehemu zingine pia, unafikiri labda makabila mengine yangetakiwa kufanya hivyo?
Bo, kitu kenye mimi naweza nikashauri kama jinsi nilisema, bo, unapopewa hifadhi katika nchi fulani, maanake mambo ya politics haustahili kuyaingia, ile ni sheria inajulikana. Unasikia? Lakini kama mwenzako anafanya hii, na we inabidi udémentir ile news. Unasikia? Kwa leo hii ulimwengu wote na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya inajua kama wajeshi wa nini wa Rwanda wako Kongo. Na ukisikia kokote wanafanya mainterview hawakote wanakatala. Unasikia? Sasa ukifata kuna interview moja yenye Kagame aliweza kufanya akasema, so we cannot remove our troop because of our safety measure.
Major security.
Unasikia? Manake anajua hivi, nikitoa majeshi yangu kule, wakishindwa kule, hatutaweza vita kuipigania humu mwetu. Unanielewa? Unanielewa? Wewe unawaza ule mtoto wa Habyarimana aliendaka tu Kongo tu kwenda kuuza sura?
Nakuelewa vizuri sana. Yule ndio yule saizi ni Kagame akimuota anashtuka usingizini.
Bro, unaona kwenye movie za Kihindi acteur wakiua baba yake. Debande iko mshida. Ule mtoto wa Habyarimana iko anapanga revenge.
Na yule ni Muhutu, Wahutu ni wengi sana Rwanda, kwa hiyo watamsapoti.
Unasikia? Bro, mimi nakuelezeaka kila siku na nikifanya interview, chuma cha Mgiriki anasemaka Wahutu wengi wenye wako Rwanda wako mateka. Na mtu akikuwa mateka hana la kusema. Unanielewa vizuri?
Sana tu kabisa.
Anaamuliwa na ule ambaye anayemshikilia. Na ndio maana hakuna utasikiaka aseme yoyote Muhutu mwenye atainua pua yake afanye maandamano ya kupinga Kagame, ila wanaweza kufanya maandamano ya kumsapoti Kagame.
So, okay.
Unasikia?
Labda tumalizie hili swala, okay?
Ndiyo.
Inaonekana maongezi yanakuwa ni yale yale tu, nenda na rudi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, right?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka saa hizi tukubaliane kwamba M23 watatolewa pale kwa mtutu wa bunduki tu, si ndio hivyo eh? Maana yake inaonekana kwamba hakuna mazungumzo tena ambayo itawahi kusaidia.
Bro, kwa sababu sitakudanganya, wamejaribu njia zote za kuleta amani,
Yes.
wanazipinga. Unanisikia?
Serikali mara nyingi ya Kongo inakuwa inawapendekezea nini? Inataka wao wafanye nini? Watoke tu, right?
Serikali inawaambia hivi, kama mnasema hawa wajeshi wenu ni Wakongomani, tufanye cantonnement, tujue mkongomani wa halisi ni wapi na Mnyarwanda ni wapi. Unasikia? Mkongomani tutamuuliza, je, utaendelea na jeshi? Aya, kama utaendelea na jeshi nafasi hii, na kama utakuwa raia nafasi iko. Unanisikia? Ile tu. Lakini wenyewe wanaona no, tukiingia kwenye cantonnement wengi tutakia kujikuta tuna uraia wa Rwanda. Ndio maana M23 hawawezi kufanya hivyo, wanapenda wafanye kama ile kipindi cha nini cha Laurent Nkunda, wachange tu wajeshi bila kuchagua huyu ni wa huku na wa huku.
Na hiyo ni kosa kubwa sana
Ndio, na ile ukiona wanaifanya ile, tunajirudilia tena ku M24 itakuwa na M25 itakuwa na M26 itakuwa.
ambayo haitaki tena kujirudilia.
Unasikia?
Naam.
Na hakuna mwanajeshi yoyote wa Kitusi ashaka itika bamumite Bandundu aiza ba Kongo waka. Wanajua Kongo ni Goma, Bukavu, Uvira. Basi ndio Kongo ile.
Yaani wao wanataka wabaki hayo maeneo ya kule tu.
Bro, samaki nachezeaka ni mumai bro.
Ndugu yangu, ngoja tuishie hapo siku ya leo kwa maana tumeshaongea dakika 54. Labda la mwisho ambalo labda unaweza kuwaambia Wakongomani ambao wanakusikiliza, chuma cha Mgiriki.
Bo, mimi kama vile chuma cha Mgiriki naweza nikasema hivi, Wakongomani tufunguke macho. Tufunguke macho. Sababu gani mimi nasema tufunguke macho? Na serikali yetu iongeze wanajeshi kwenye mafront zote. Kuna atake yenye M23 wanapangilia wakonkerire nani province sita ndo warudie tena kwenye mazungumzo. Unasikia? Kwa sababu madai yao yote wameshindwa. Kwa hiyo
I say watakufa wengi sana.
Wakongomani usifate media za Kinyarwanda zinapotosha. Unasikia? Media za Kinyarwanda zinapotosha sana tena sana. Ukweli nawaambia ndo huyu kutoka Red Pro Media.
Inaonekana
Hakuna siku.
nani inaonekana Willy Ngoma pamoja na Byamungu, yule Byamungu naona tumeshawasahau wote. Haswa Willy Ngoma ndio hivyo alizikwa kimya kimya tu eh?
Bro, mimi nasemaka kila siku mamba afugiki. Mamba hata umtoe Afrika umlete Marekani atakunata. Na mtusi yeye anakuwa kutumia ni kwa maslahi. Unanisikia kaka? Maslahi yake na wewe ukiona tu naenda andeor anakumaliza. Ilikia kufikia Willy Ngoma anaanza kuvuisha masiri. Unasikia kuna audio ya Willy Ngoma ilitembea.
Tuliwahi kuirusha hii.
Leo enda uulize Goma, ambao wanakamata uchumi wa Goma ni Wanyarwanda. Watu wako wanatoka Rwanda wanakia kulipisha msoko pale Marwanda na Goma. Watu wako wanatoka nani kule Rwanda anaenda zipisha kule nani Bukavu.
Kwa hiyo inawezekana na kabisa kwamba yale mauaji yaliyofanyika pale ni Rwanda ile ile kweli.
Bro.
Na ndio maana pia hata hawakupenda kumzika kwa heshima kwa sababu waliona ni uchafu hiyo tupa.
Unasikia?
Wakamtemea na mate kama kawaida yao. Puh.
Sasa tuseme kama ni serikali ndio ilipiga ile atake ya drone, kwa nini ile serikali kukamata ile maeneo? Bro, wakitaka kukumaliza wanakufanzia kitu.
Ces gens vraiment sont très intelligents. Acha kucheza na mtusi bro. Wewe kama unafikiria mara moja, yeye anafikiria mara 10. Unasikia? Ni watu wa maplan.
Yes.
Unasikia? Tumeshaishi nao na tumeshawajua ni watu wenye maplan. Unasikia? Wakishindwa na hii wanatafuta tena njia mbadala. Unasikia? Na ndio maana mimi nataka kudanganya chochote, akuwe meya wa Bukavu wao akitaka kufanya meeting il faut maneno yataongea itoke Rwanda. Unasikia? Akienda tofauti na kile wanamuitisha na njoo hataonekanaka tena.
Baba, mimi nikutakie usiku mwema, manake saizi tunazungumza ikiwa ni saa 8 na dakika 26. Nataka nijikaze kazi haraka haraka ni edit hii audio hapa hivi kwamba wafikie wasikilizaji wetu leo leo usiku waweze kuisikiliza.
So wasikilizaji waisikilize, waendelee kutufuatilia tena. Kesho tutakuwa live bila chenga.
Kabisa kabisa ya.
Chuma cha Mgiriki.
Chuma cha Mgiriki. Asante sana ndugu yangu kwa nafasi nzuri ambayo tumepata ya kupiga story kidogo mbili tatu kwa ajili ya kumuelewesha msikilizaji wetu.
Asante sana.
Okay, baadaye. Yes, ni chuma cha Mgiriki kama vile jinsi umesikia. Nimekuwa naye kwenye mahojiano mawili matatu. Napata nafasi nzuri kama hii ya kipekee kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Inakuwa inapendeza zaidi. Nataka nipitie baadhi ya comment kabla sijaondoka katika video ambayo niliupload ya last time. Video ilikuwa na kichwa cha habari ambayo inazungumzia kwamba siri wazi, Wanyarwanda wajifanya Banyamulenge ili kumtetea Kagame abaki Congo. Minembwe kuna genocide. Ndio ilikuwa kichwa cha habari. Alafu nilikuwa naye baba wa taifa, lakini kwenye comment hapa nimeangalia hapa kuna huyu Patrick Chapwe 8778 anasema kwamba tumeshachoka. Na imani kwamba anazungumzia tumeshachoka kwa maana ameweka bendera ya Rwanda. Tumeshachoka Rwanda, na maana amemaanisha. Lakini vile vile pia Christopher Kanye Lak 891 8941 anazungumzia, anasema kwamba good work. Asante sana, asante sana Christopher. Lakini vile vile pia kuna Maliam Kadzo anasema huo Hajia anaongea milioni 124. Nakumbuka vile vile pia kwenye mazungumzo na mimi na Baba wa Taifa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la wakaaji wa Kongo saizi wapo kwenye 124 kwenye 126 ya milioni. Haya, lakini vile vile pia kuna Buchunde Bilombe anasema poa. Lakini nilikuwa nimewambieni kwamba please muwe mnaandika kwamba una comment kwamba unatusikiliza ukiwa pande zipi, please uwe mnafanya hivyo. Lakini vile vile pia kuna huyu hapa anasema anaitwa kwanza Songo Nadine. Songo Nadine anasema hivi ni hatari kabisa. Yes. Lakini vile vile pia kuna huyu Safi Madalena Hortense. Hortense. Jina hili linanikumbusha mbali. Anazungumza kwamba jambo sana, wewe umepotea. Tunakufata. Okay, tunakufata 5 kwa 5 kutoka Kampala. Watu wa Kampala wananifuatilia. Asante sana Safi Madalena Hortense. Jina lako nimesema linanikumbusha mbali kwenye historia. Unajua si wanaume kidogo katika kupita pita. Lakini vile vile pia kuna Machozi Mkelelwa anazungumza Wakongomani wanaoishi bara la Marekani. Jamani sisi Wakongomani wanaoishi bara la Marekani, jamani si ni zaidi ya Watusi? Kwa nini wao wasiandamane? Masherehe isiyokuwa na maana tu. Tulamuke Wakongomani. Kwa hiyo naye ilikuwa nataka kuambia kwamba Wakongomani na ninyi pia fanyeni hivi. Wale wanajifanya wanaandamana na ninyi pia andamaneni. Amepata likes kadha wa kadha pale. Lakini vile vile pia kuna huyu hapa anaitwa Albert Kaganda Lushumba. Anazungumza kwamba yeye komenti yake kidogo ni kubwa. Amesema kwamba bwana mtangazaji, hiyo yote inatokea juu ya tamaa ya bapolitisien bakongomani benye habakuchaguliwa na bakongomani. Utakumbuka kama wakati wa uchaguzi wa 2018 chama cha UDPS haikuchaguliwa na Bakongomani juu Wakongomani banajua sana juu wa kiti Mukasai iko kukiti anakongola watu wa kabila yao bakuye kutumika. Njo maana kandidate Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Vital Kamerhe walienda kuongea ya Watusi Rwanda. Paul Kagame na Joseph Kabila bawapatie madaraka juu Felix Tshisekedi na Vital Kamerhe batumikie Watusi. Ndio maana Joseph Kabila alipana madaraka kwa Felix Tshisekedi kufuatana na makubaliano fulani. Hii yote inatokea juu Felix Tshisekedi kuingia madarakani, tamaa ya mzee Fisi. Okay. Lakini vile vile pia alipata mtu ambaye alireply anaitwa Janvier. Anazungumzia Janvier Bangurambona 328, anasema kwamba huyu ambaye alisema kwanza, huyu nani nilisema jina lake anaitwa Albert Kaganda Lushumba, ndo alikuwa ameongea hayo. Lakini vile vile pia Janvier Bangurabona akaja kumjibu kwamba umepotea sana mtangazaji. Oh, okay, kwa hiyo alikuwa ananiambia, alikuwa anaandikia mimi. Umepotea sana mtangazaji. Aha, umepotea sana mtangazaji. Kila kitu wewe hauna habari kabisa. Barande batoke Congo haraka sana iwezekanavyo, bila hivyo ni direct Kigali. Oh, okay. So manake wao wanataka waingie moja kwa moja mpaka Kigali wakafanya ya kufanya huko. Ya joy anafurahisha. Lakini vile vile pia nani, kuna huyu Bless. Sasa titre hii ni ya haya kabisa. Umepata wapi idadi ile ya Wanyarwanda in USA? Fikiria kabla. Okay, so lakini vile vile pia zipo komenti nyingi sana ambazo zime oh, okay. Kuna huyu hapa aliandika kwamba eti kuna leo hii nataka niisome. Leo Baguma anasema hivi, inafaa Wanyamulenge wajue kwamba kujiunga na M23 ndio ujinga wao. Ukipiga babako nyumbani, jua ndugu zako wote watakuinukia. Nimependa hii comment. Inafaa Wanyamulenge wajue kwamba kujiunga na M23 ndio ujinga wao. Ukipiga babako nyumbani, jua ndugu zako wote watakuinukia. Alafu Blessed Y6i akaja kumjibu kwamba eti acha uongo. Serikali ya Congo, FDLR pamoja na Maimai walianza waua kabla wajiunge na M23. Inakaribia miaka 10 sasa na wako wanajilinda wao pekee. Oh, okay. Ndo zile zile akili ambazo wamekuwa wakisambaziana wao kwa wao kwamba you know nini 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 nini. Okay. Kwenye fujo fujo ikaongezeka. Ndio majibu ambayo naweza nikaseme. Fujo ndani ya fujo. Kwa hiyo tunafanyeje sasa? Fujo ndani ya fujo tunamaliza namna gani? Kwa kuongeza fujo au kwa kumaliza fujo zote? Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Haiishi kabla, yani haiishi. Tunasema hivi kwamba nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Haiishi kabla haijaisha. Haiishi kabla haijaisha. Tunasubiria inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Mimi naitwa Boss Elvis. Asante kwa kuwa na muda wako ambao asante kwa kuwa pamoja na sisi kwenye mada. Ndugu yangu Albert Kaganda, umeongea vitu vingi, lakini vingi sana tumesha kuvizungumzia kwenye Red Pro Media kuhusiana na utawala wa Felix Tshisekedi, jinsi alivyoingia madarakani, all those kind of things. Hakukuwa namna kwa sababu system ilikuwa ipo occupied. Ni ngumu sana, nchi nyingi sana za Afrika rais wengi sana wanapatikana katika njia ambayo sio ya halali. Inakuwa ni umo umo tu kwamba rais apatikane alafu baada ya pale aende afix vya kufix. Ndio maana wakati mwingine ukiangalia haya mautawala yote tunafikia kwa kusema kwamba tunatakiwa tuendelee kumuomba Yehova Mungu Atupatie utawala wake, ufalme wake unatakiwa uje sasa. Ufalme wa Mungu unatakiwa uje. Maana hata hii kulalamika lalamika hii tunaweka tumaini kwa Felix Tshisekedi, Felix Tshisekedi kwa sababu saizi bado anafanya mazuri, lakini huko mbele anaweza akajivuruge, akaja kujivuruga tena tukajikuta tunaanza kumlalamikia toka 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 toka. Utawala wa wanadamu bana ni pasua kichwa tu sana. Mpaka leo hii mimi najiuliza kwa nini Felix Tshisekedi hujawafurusha kabisa Bukavu? Kwa nini hujawafurusha Goma? Mbona nguvu unayo? Lakini ndio hivyo. You never know why. Kwa hiyo tunasubiria ili kwamba tuangalie kile ambacho tutakuja nacho. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, mimi nimeshukuru sana kwa muda mzuri ambao tumeupata. Tutakutana tena katika vipindi vinavyofuatia.